Eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wanaishi kwa hofu baada ya miili ya wanawake kuendelea kupatikana ikiwa imetupwa eneo hilo karibu na mto wa Lusumu. Wa hivi punde ukiwa ni mwili wa msichana wa zaidi ya miaka 22 ukiwa kwenye ukingo wa maji siku ya Jumapili asubuhi ya jana. Miili ya wanawake waliouawa imekuwa ikipatikana eneo hilo kila Jumapili, wakazi wakidai kuwa watu hao huenda wanawaua kwingine na kutupa miili ikiwa imefungwa kwenye magunia. Mwezi uliopita miili miwili iliyokotwa, mmoja karibu na mto na mwingine kilomita yote ikiwa imefungwa kwenye magunia. Kaimu chifu wa Shibuli Johnstone Luchendo ametoa onyo kwa wanafunzi hasa wasichana kuepuka disco matanga kwa usalama wao. Mwili wa hivi karibuni umepelekwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kakamega kwa utambuzi na uchunguzi zaidi wa kifo chake.
Tumeshangaa tumepata mwili ya mtoto msichana kwa maji, na tumeshangaa kabisa watu wenye wanafanya hii kitendo hatujui ni watu wakani. Sio cha kwanza, ni karibu tano hivi tu tukisikia, tukipata tu wasichana wameuawa, sana sana ni watoto wasichana wenye wangali wachanga.
Tumewafunika, tumefunga watu zaidi ya watano sita kwa hali kama hii. Nikaja kama kawaida nikamfunga kwa sababu maji wakati inaenda chini kuna uwezekano wa yeye kwanza kwenda na maji. Kulingana na huyu tumefunga watu wengi, lakini huyu tunashaka kulingana na kifo chake kwa sababu mahala amepatikana si kawaida.
Ningelishauri wananchi tuweze kuwa waangalifu, hasa wakati wa usiku, wakati kuna matanga, shughuli ya disco matanga. Najua huenda ni njia moja kati ya zile vijana wanahusika, watoto wa shule, wanawake, kwa sababu nimeona ni wanawake tu ndio imekuwa ni shida kuu.
Na viongozi wa kidini katika kaunti ya Kajiado wametoa pingamizi zao dhidi ya mapendekezo ya jopo kazi lililobuniwa kutatua masuala kadhaa ya jinsi ya kudhibiti makanisa nchini. Wakizungumza kwenye